Mimi leo tutakula nini? Talala wapi? Mimi nasikia jana baba alikutumia pesa ya samaki, unibae samaki, hujanitumia. Bana kutumia pesa ya rent unakula yote. Sasa mimi nitafanya nini shosho? Tutakula nini leo?
Wewe msichana, unajua kwamba maneno ni ngumu. Wewe angalia vile mambo iko kwanza.
Mambo iko na dadi anakutumia pesa ya rent ulipi, unakula tu yote. Samaki unibai, mimi unataka nikule nini?
Utakula kofi. Unataka ukule nini namna gani? Ulalia kofi. Wewe unaona vile mambo iko. Nilikwambia jare mwishini niliweka pesa yangu kwa vieta. Sijakubole. Pesa ambayo tulikuwa tumesema tuunganishe ile pesa tulipe rent. Nikaweka kwa vieta. Swali kindeke ne chana mangondo kati.
Ai, shosho mimi sitaki hiyo.
Sumona vieta wameenda na hizo pesa.
Sasa ona leo talala wapi, takula nini?
Kwanza uko vizuri kabisa sijajinyonga. Swali ya mama fulani amejinyonga kwa Kakamega kwa sababu ya vieta. Uko na amani kabisa sijajinyonga. Ungejinyonga wewe ungekuwa wapi? Wakabena. Wewe ngoja vile Masai iende nitafute nyundo tuvunje hii kitu tuingie ndani.
Habari zenu?
Sasa
Habari ya jioni.
Habari ya jioni kama unavyoiona.
So mimi hapa ni afisa, mimi ni wakili Yusuf pamoja na afisa Nathan hapa. So tumepigiwa simu na agent wa hizi plot, tunaambiwa ya hii nyumba yako haijaweza kulipiwa na hatujui shida iko wapi.
Agent.
Labda tueleze kabla tujachukua hatua shosho, tafadhali.
Nikuulize nyumba haijalipiwa. Nikuulize hii nyumba ni ya mkopo. Na ya mkopo mnaniambia sijalipia ndio niingie ndani.
Shosho. Utaishi kwa nyumba ya mwenyewe namna gani na ulipi, madamu? Utaishi kwa nyumba ya wenyewe ulipi? Na tena nasikia umekuwa mtu wa kuleta visirani hapa. Mbona ulipi nyumba ya wenyewe?
Abande.
Niambie nikusikie.
Abande. Mambo ya familia wewe huwezi kuingilia.
Na sasa unajua pia wewe unaumiza familia nyingine.
Wacha waumie.
Mbona uumize familia nyingine wewe uumie?
Wacha waumie.
Kwa nini wanaumia?
Sisi tumeenda chini tumeandika nibabola nitakupatia nitawapatia pesa. Si niliwaambia hivyo.
Na
Kandi kabaje mpaka baniletee maafisa ba polisi.
imekuwa mention kila wakati, kila wakati akikuja kukudai pesa, kesho, kesho. Hii wimbo imetuchosha. Sisi hatutaki kumwona akikuja kwa police station kila wakati. Amekuja na wakili wake wakupe barua, tunataka utoke kwa nyumba wenyewe. Kama iwezekani, wewe mkuje muongeleshane na wakili, muongeleshane na landlord, mjue jinsi mtakavyolipa nyumba wenyewe. Tunapatana?
We mama, kabla hujaongea najua unasikia uko na mambo mingi. So mimi kama wakili nimeambiwa tukuje tuhakikishe umetoka, kwa sababu hizi zile choo unaona pale kwa kona, zile choo zinahitaji kuvutwa. Hizo choo zinahitaji, na wewe ndio inafaa ulipe pesa tuweze kuleta gari iweze kuvuta zile choo.
Mimi nilipe pesa ya choo.
Si nyinyi ndio mnatumia?
Mbona usilipe?
Nani anatumia?
Mbona usilipe?
Mimi siendi kwa hizo choo, acha kuniletea kichwa ngumu hapa bakili.
Wewe unaendaga choo wapi?
Isaji champisara. Mimi natumia vichaka mimi.
Sasa unatumia vichaka, wewe ndio unaleta kipindupindu huku.
Kipindupindu haya.
Weka vitu yako mahali inafaa iwekwe, kwa choo.
Yeah.
Siwezi lipia kitu ambacho situmii.
Hautumii na unaishi hapa, hii iko pamoja na hii plot, iko ndani ya plot.
Tusikizane, tusisumbuane mama. Kama maisha imekushinda hapa, uko na kwenu nyumbani, unaweza beba vitu vyako kwako uende nyumbani.
Tafadhali
Kuna watu wengine wanaweza wakaishi kwa hii nyumba. Shida iko wapi?
kabisa.
Mimi siyami.
Uhami, mbona nyumba ni yako?
Unahama hapa hapa, niko na notice ambayo inasema ya kwamba miezi 3 hujaweza kulipa hii nyumba, na nimekuja pamoja na afanti. Tunataka kuhakikisha umebeba kila kitu kilicho chako uondoke, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanahitaji, wako tayari kulipa rent, wanahitaji kuingia katika hiyo nyumba.
Niame.
Kwani ni kesho? Tunataka uanze sasa hivi.
Ni leo na siami na siami.
Ni leo unahama, unahama, ni bulldozer unangoja.
Wacha ikuje.
Ni bulldozer unangoja. Vitu vyako utasimama, ajenti aje afungue uingie ndani ubebe mali yako yote, weka nje.
Nilipokea sisi tukianga msichana tulie. Pana bahali tunaenda sisi. Hapa mimi nashughulika nabo.
Unashughulika namna gani
Si shughuli zimewaleta hapa.
Wewe unafunza mtoto kama huyu mdogo, unamfunza tabia gani mama?
Nashughulika nabo. Mimi ni mwalimu.
kwa society?
Namfunza mimi mwalimu.
Huyo
Hizi vitu unazofanya sasa hivi, unakataa kulipa rent, yeye akifika wakati wako unataka afanye nini?
atakopi jinsi ulivyomfunza yeye. Huyu mtoto anajifunza kutokana na tabia. Hii tabia si mzuri.
Mjue nyinyi hamjui maisha yangu. Nyinyi ni watu ambao bako kazi, msichana sori kukazi, sori kumilimo.
Tunataka niko kwa payroll, sijakataa.
Kijana, wakili.
Niko kazi yangu na usikuwe mkali kwa sisi, tuko kazi yetu kabisa.
Wakili, suko kwa kazi.
Haya,
Niko akili kabisa.
Hata mimi niko kwa kazi.
chunga jinsi unavyoongea, maneno unayotumia itatumika mbele ya koti.
Wacha itufike kwa koti.
Unatupotezea wakati.
Wacha tufike kwa koti.
Unajua utagharamia mimi kuvaa crown kuja hapa ili tutoe vitu vyako hapo.
Utagaramia mna gani? Mimi nimekuita hapa. Kurangile ano.
Sasa we mwenyewe umeambiwa.
Mita.
Afisa, tunaona tutapiga story mingi sana. Tafadhali tunakupatia siku mbili. Siku mbili.
Wewe na msichana yako na kila kitu tupate zikiwa nje. Nikikuja next time sitakuwa naenda kuchukua rubber stamp niekelee hapa ni hand over kwa ofisa. Tukikuja ni kila kitu nje. Tafadhali.
Mtarudi.
Umesikia?
Basi kainyo muchende bulayi bona mukabukha khupa imbakha. Asante sana kwa kuja hapa kwangu wakili, akili ambaye ana akili afande.
Hata
Asante sana kwa kuja kata musakhulu wanje Jomo yalo mpolisi. Sitishwi na yoyote.
utishwi.
Sasa mkienda mtembee vizuri.
Umezoea kuona clown, si ndio?
Mkitembea mtembee vizuri. Tena msifuatie hii njia ya huku.
Hatutembei vizuri. Wacha hata nikuambie.
Abebi balio. Mronde iye. Basi siku mmenipatia siku mbili.
Ah, baby hapo.
Siku mtarudi hiyo siku ya pili mtanipata
Afande. Afande, tutaongea mambo mengi.
Mimi siongei mambo mingi.
hapa. Asante.
Leo ni tarehe,
16.
tumekupatia siku ngapi? 2.
Siku mbili na sukuru.
Ukiongeza kwa 16 unapata siku ngapi?
21.
Ndugu yangu.
Mutakuja. Basi kana sinje ingokho wakili muchenda buchende bulayi bona mukabukhe munyola ndiyo.
Hujampatia hiyo nini notice yake, hata asijaribu kulipa.
Afisa, ngoja kwanza nimpe barua yake.
Huyu ni mtu wa kusumbua, aende ushago.
Sitaki mambo mengi, shika notice ndio hiyo hapo. Hiyo notice utaweza kufuatilia vizuri. So acha sisi tujiondoe.
Tumejiondoa.
Haya msalimiane huko. Mna bana balai. Mumenipea siku mbili. Hapa mliponiacha mutanipata. Mlabingwa kabisa. Inyuma manya inyumba ino mbujomo yande kama mwaka kulia. Sasa hii mnaanza kusema hapa ni ame ni ame ni ame.
Sasa
Hakuna pahali tunaenda msichana. Pana kuwa na wasiwasi. Usishikwe na ndwele wala sikioni. Eh? Haya chokhabile enda huko kwa Makinito. Umwambie anipatie kuroba. Hii chuma iko na meno mbili hivi. Kuroba. Nyokubira neshindu. Sabandi abaimanya toto. Ambia Makinito ambie kuroba.